Hiyo naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, mzee wa mawe. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, kwa kuhakikisha unapata zile updates, trending news, info na habari zote za hapa town za mastaa wote. Make sure una subscribe Sadi TV online, utakuwa umetisha sana, kwa sababu utakuwa unapata zile story exclusive interview za on the right time. This is Mr. Pimbi right here, mzee wa busara, mzee wa facts. Till next time.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV. Leo ni siku nzuri ambapo tumekuja kupiga mastori kuhusiana na swala nzima ambao natokea hapa mjini kuhusiana na wasanii hapa mjini na ndoa zao zinakuwa hazidumu kivile sana. Nikaona sio vyema, bora nikutane na kaka mkubwa Pimbi aweze kutupatia moja mbili tatu kuhusiana na ndoa za wasanii wenzake hapa mjini, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa sana hapa nyumbani. Habari sasa kaka? Za siku.
Safi, mambo namshukuru Mungu kabisa.
Naona bado natulia hapa. Moja kwa moja kuhusiana na swala nzima la wasanii hapa nyumbani. Kwa nini ndoa zao zinakuwa ni za muda mchache sana? Unaona? Mfano wasanii mfano umetokea hapa Harmonize, ndoa yake ile haijapotea miezi kadhaa inakuja kutokea nani hapa
Wasanii Dulla Makabila.
Manara, Dulla Makabila, kaja kutokea tena Manara akachukua hivyo hivyo jiko. Kwa nini zinakuwa na changamoto kama na hizi, zinakuwa ndoa zao hazidumu kivile?
Nadhani changamoto kubwa, unajua ndoa ni tofauti na kitu kingine chochote kile. Ndoa ni jambo ambalo wakati unachagua mke unatakiwa kuwa kutumia busara na hekima kubwa sana, lakini pia hutaki kuoa kama fashion. So kosa kubwa sana la wasanii ni kwamba wengi wetu tunaoa kwa fashion, kwamba okay, huyu hapa mwanamke yeye ana makalio makubwa na chuchu saa sita, labda yuko hivi, umbo lake zuri, ngoja nioe nimweke ndani. Kumbe mwanamke hayuko hivyo wa kumuoa kumweka ndani. Unahitaji mwanamke ambaye utaendana naye, mwanamke ambaye pia ye mwenyewe ana utayari wa kuingia katika ndoa. Lakini mwanamke ambaye unajua kabisa ana nidhamu, ana heshima, ni msikivu, mwanamke ambaye unajua huyu ataendana na mimi, zile vision, ndoto zako uko nazo kichwani mwako, yeye anaweza kazivaa na mkaenda pamoja. So watu wengi wanaoa kwa fashion kwamba okay, huyu mwanamke yuko hivi yuko hivi, au ka trend sana, au yuko hivi, basi okay, mimi naenda naye basi nafunga na ndoa kabisa. Sasa hakuna ndoa ambayo inaweza ikadumu kwa sababu wewe hujamuoa yule mwanamke kwa ajili ya kuishi naye na kutengeneza maisha. Mmeoana kwa fashion tu, umeelewa? Lakini pia watu wengi sana hawajipi nafasi kwenye kumtafuta mke. Yaani mke huwezi kumpata eti kwa mfano mimi naoa leo, actually mimi nataka nioe labda mwezi ujao, basi ushatafuta mke umepata, umeoa. Hapana, mke ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana. Unahitaji kujua background ya mwanamke wako au mwanaume wako kabla hujaolewa naye, ujue background yake, maisha yake yakoje, tabia zake, familia yao ikoje, baba yake na mama yake wakoje. Unajua zamani kulikuwa kuna utaratibu sana wa kwenye kuoa. Ukipeleka nyumbani kwamba mimi nataka kuoa, wazazi wanafuatilia ile familia ambayo wewe unataka kwenda kuoa, wanataka kujiridhisha. Zamani wanafuatilia hakuna ukoma, familia haina ukimwi, familia sio wachawi, wanafuatilia mpaka wanajiridhisha. Unajua sasa, okay, sawa, basi huyu mwanamke anakufaa. Baada ya wazazi kujiridhisha, baada ya kufanya utafiti wa kutosha, umeelewa?
Tatizo ya kutosha. Ndio.
Wanaangalia pia na tabia ya familia hiyo unayokwenda kuoa. Je, hii ni familia ya kujenga ama sio ya kujenga? Kuna familia nyingine umeoa mwanamke, mwanamke hajalala siku mbili siku tatu, ukipeleka mashtaka, yani kile kitu kwao ni cha kawaida.
Kawaida tu.
Sasa usitegemee kujenga ndoa hapo, ni matatizo matupu. Kwa hiyo ndoa za siku hizi hususan za wasanii zinashindwa kudumu, zinashindwa kukaa kwa sababu watu wamekutana klabu leo, kesho wamekutana Instagram leo, kesho wamefunga ndoa. Usitegemee ndoa kama hii itakaa muda mrefu.
Labda hii ndoa ya Manara hapa itadumu kwa sababu ni watu ambao kidogo wamechukua yaani imekimbiza sana mtaani skendo zao.
Sasa kudumu sio kukimbiza skendo mtaani. Kudumu ni namna ambavyo mwanamke anaweza kukuvumilia na wewe unaweza kumvumilia. Kudumu ni namna ambavyo mwanamke na mwanaume vision zenu za kuoana zilikuwa nini? Yaani mlikuwa mnalenga nini wakati mnafunga ndoa?
Mlikuwa mnatafuta trending ama mlikuwa mnataka ndoa kama ndoa? Kwa kama
Au ni ndoa kwa sababu mko mtu fulani. Hata hii ndoa naifunga kwa sababu ni mko mtu fulani tu aumie tu.
sasa umeona sasa vitu kama hivyo. Sasa ndoa kama hiyo hata Mungu hana baraka nayo. Kwa hiyo hata mkidumu mtadumu kwa misukosuko. Sisemi mnaweza mkaachana, lakini hata mkisema mdumu, mtadumu kwa misukosuko na mabalaa makubwa. Kwa hiyo
Hivi kabla Manara hajafunga ndoa, sasa alikuwa na mwingine mwanamke.
Manara ameoa sana, yaani sio mwanamke mmoja tu.
Inakuwaje leo hii tumekurupuka tengine ndoa tunakwenda hivi? Huyu mwanamke alitizama kwa undani zaidi au alikurupuka tu kama wengine wanavyokurupuka tu wanakwenda, leo nimeota, nimeoa, nimeolewa, naye akafunga ndoa tu moja kwa moja?
Hajajipa muda kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni mke wa Dulla Makabila.
Yeah.
Wana almost miezi 7 tangu wameachana. Unajua watu wanavyochukua hatua ya kwenda kuachana, kama ni miezi 7 wameachana, basi tafsiri kuachana moja kwa moja inaweza kuwa ni miezi 3 4. Sababu kuna ile miezi ya kubembelezana, bana rudi, bana hivi, kesi kukaa upande huu na upande huu wa familia, chee kutumwa na nini, kuna taratibu zile za talaka.
Nisamehe.
Kwa hiyo unakuja kugundua hata hii ndoa imekurupushwa, haijafuata taratibu.
Kwa hiyo usitumainie sitadumu kama zingine ndoa.
Hatuwezi kusema haitadumu au itadumu, lakini tunajaji kutokana na vile ambavyo ndoa ilivyoenda, imeenda kifashion zaidi. Kwa hiyo kudumu na kuto kudumu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini ndoa hizi za namna hii ni ngumu sana kudumu.
Kwa sababu nyuma tuliona Alikiba alikuwa na malumbano kidogo na mke wake, afu mke akaondoka kaenda kwao, lakini alifunga safari na kwenda kumbembeleza akamrudisha. Tukafikiri itatokea kwa Harmonize. Harmonize kweli katokea hivyo, mke wake akaondoka na mara ya kwanza akambembeleza akamrudisha, lakini alipoondoka mara ya pili mpaka sasa hivi kawa kimya. Sisi tunakuja kuangalia sasa, je, Dulla naye itatokea vile? Lakini Dulla bahati mbaya kuliko mwanamke kubadilisha hisia arudi kwa Dulla, akaamua kubadilisha target yake akakwenda kule. Tunaweza kusema alikwenda kule kwa sababu ya kumkomoa, aidha kwa sababu tu ya kujiridhisha mwenyewe tu.
Hatujui kwamba Zailisa alienda kwa Manara kwa ajili ya kumkomoa Dulla Makabila ama alienda kwa dhumuni gani. Hilo ni fumbo ambalo mimi na wewe tumefumbwa, kwa sababu siri hiyo anaijua Zailisa mwenyewe pamoja na Manara.
Sasa mwenyewe.
Kwa hiyo mimi nachoweza kukisema ni kwamba hakukuwa kuna haki iliyotendeka kwa Manara kumuoa Zailisa, kwa sababu Zailisa alikuwa mke wa Dulla Makabila. Dulla Makabila alikuwa na ushikaji wa karibu na Haji Sunday Manara. Wakati Manara yuko Simba kama msemaji, aliwahi kumsilimisha Dulla Makabila kumtoa Yanga kuja Simba, akatunga na wimbo na akaja kuperform Simba Day. Wakati Manara ametoka Simba kuhamia Yanga, huyo huyo Manara alimuita tena Dulla Makabila Yanga, akamsilimisha, akampa na jezi, na baadaye Dulla Makabila akarudi tena Yanga. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa hawa watu walikuwa ni washikaji. Sasa kama ni washikaji, unawezaje kwenda kufunga ndoa na mke wa mshikaji wako? Kwa hiyo unaona hapo kuna makosa.
Labda hapo chini kwa chini bado walikuwa wapenzi. Dulla Makabila alikuwa na mke wake, Manara alikuwa anaingiza chuki fulani hivi waachana pata na nafasi ya kummiliki.
Haya yote ni mambo ambayo yanawezekana, hatujui, wanaojua ni wao pamoja na Mungu, lakini ni vitu ambavyo sisi tunavikadiria tu.
Kwa sababu haiwezekani shemeji yako tu miezi 6 tu ameachana na rafiki yako moja kwa moja ushapitia na ndoa ikatagaza.
Sio sahihi, sio sahihi. Yaani sio miezi 6, hata ingekuwa miaka 5, huwezi kwenda kuoa mke wa mshikaji wako.
Inakuwa ipendezi.
Huwezi bwana. Sio ungwana.
Inakuwa neno basi moja kwa mastaa ambao wanakuwa na tabia kama na hizo hapo, leo anaoa anaacha, leo anaoa anaacha, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi Pimbi kama Pimbi ambayo tunamjua sisi, tunajua tu shemeji ni ule mmoja tu, na watoto ni wale wale tu, hajachanganya eti mwanamke huyu achukue huyu hapa na huyu mwingine. Neno moja kwa shauri unaweza kuambiaje?
Mimi sina mengi sana ya kuambia, lakini ujue duniani hapa kila mtu amekuja na mitazamo yake. Wapo watu ambao wanaona kuoa na kuacha kwao ni vitu vya kawaida, umeelewa? Kwa hiyo wewe huwezi kuwazuia watu wa namna hiyo, ndio wameona hivyo, lakini mwisho wake watauona namna ambavyo utakuwa mbaya. Kwa hiyo hicho ndio ninachoweza kusema, lakini all in all ndoa hizi za mchongo zinakuwaga hazina maana. Hicho ndio ninachoweza kusema mimi, sababu ndoa za fashion mwisho wake sio mzuri. Wote waliooa kwa fashion watizame, Unaona ndoa zao zinakuishia ni wapi?
Kwa hiyo unaweza kumwambia nini Alikiba ambaye mke wake walikorofishana, baadaye akaondoka akaamua kumrudisha yule, akaamua tena kuchukua mwingine, akaamua kumrudisha yule yule ambaye aliondoka?
Alikiba hakuoa kwa fashion, na ndio maana umeona imekuwa rahisi kumrudisha. Alikiba alioa kama mtu ambaye anataka kuoa, yani alifuata misingi yote, na ndio maana unaona ndoa ya Alikiba hata kama ina matashtiti na mavurugu mengi, lakini sio kama yao wengine. Kwa hiyo hicho ninachoweza kusema.
Asante kwa muda wako kaka.
Pamoja sana.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, ulikuwa nami J4G. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nilikuwa na kaka mkubwa P, tunaongea historia kuhusiana na wasanii hapa nyumbani wanavyokuwa wanabadilisha wanawake madaladala. Mimi napenda kumuita P kwa maana ni mfupi wa Pimbi. Unaona, kwa heshima zaidi namuita P. Usije kafikiri P na mtusi, bali nafupisha jina lake. Na kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Subscribe, like, comment wa kwanza kupata updates za hapa nyumbani. Niite J4G. Bye.